Mwanangu, una matatizo makubwa kama wewe, kwa nini unashindwa kuniambia mimi mamako?
Niliogopa mama kusema, nilijua kwamba utaniona mimi ni mwanao ni muongo.
Usijali binti yangu. Ila napenda kukuambia ukiwa na shida yoyote unatakiwa uwe unaniambia.
Sawa mama, kwa sitorudia tena. Promise, nakuahidi mama.
Ila nakuamini sana.
Sawa mama.
Na kila siku huwa napenda kukuambia kwamba mwanangu, angalia maisha. Elimu ndio kila kitu katika maisha yako.
Naelewa hilo mama.
Yaani hakuna mtu yoyote anaweza kukupa maisha isipokuwa elimu yako. Ndio kila kitu katika maisha yako.
Sawa mama, ila nakuomba. Sitaki tena kusoma pale. Ataniharibia masomo yangu.
Yaani nakwambia hivi, huyu mwalimu atajuta. Ila mimi nachokuomba, jitahidi sana kusoma. Mwalimu, naomba niachie mimi, nitajua napambana naye vipi.
Kweli mama?
Ndio. Na tuition nitakuhamisha.
Kweli mama?
Hiyo kazi naomba niachie mimi.
Ndio hapo nakupendeaga hapo.
Natoka nenda kwenye mihangaiko yangu. Nitarudi baadaye.
Sawa. Ma, vipi?
Kila kitu kiko tayari.
Kweli?
Yeah.
Ya.
Wewe tu.
Ya, baadaye.
Kuwa makini.
Okay mama.
Nakuja jamani. Subiri. Subiri nafungua. Wewe nani bwana una wewe mama ni nani unagonga mlango kama mlango wa gereza huu?
Ali korokoroni tu unajisikia namna hii. Je, ungekuwa una cheo?
Na cheo vipi? Mimi sikujui sikujui unijui. Sikiza nikwambie.
Sina haja wewe kunijua.
Unasemaje humu ndani?
Nimekuta mwalimu.
Mwalimu yupo. Wewe mama vipi kwani kuna ugomvi jamani mpaka mnakumbana hivi?
Oh, Mama Princess. Karibu. Karibu sana.
Hivi wewe ni mwalimu wa tuition au ni mwalimu wa kuharibu watoto wa watu wa kike?
Mimi wazifa wangu ni mwalimu wa tuition, sio kuharibu watoto wa kike, hapana. Kwani kuna nini?
Ina maana unataka kuniambia kwamba hujui unachokifanya kwa mwanangu?
Hapana, sifahamu, lakini najua ni mwanafunzi wangu na namfundisha.
Sikia nikwambie mwalimu, usijifanye mjanja sana. Na usijifanye kwamba wewe ndio umesoma peke yako. Dada, nataka nikwambie kitu. Achana na mtoto wangu. Namsomesha kwa uchungu sana.
Kuachana naye kivipi labda?
Na wewe unajua, usijifanye kama hujui. Nimekuja kiustaarabu kukuambia kiustaarabu. Naomba ukae ukifikiria kwamba yule ni mtoto ambaye namlea mwenyewe.
Unataka kumaanisha mimi natoka na binti yako?
Huwezi ukaniuliza wakati unajua unachokifanya. Mwanangu kanieleza kila kitu. Mwalimu wao kumshikashika mtoto wangu. Mwalimu wao kumtongoza mtoto wangu. Mwalimu wao kumtaka mtoto wangu kimapenzi. Hivi, labda nikuulize swali. Umekosa wanawake wa kutembea nao? Nakuheshimu. Mimi ni mbaya. Mimi ni mwanamke, ni jeshi la mtu huyu. Na kuweza sio kafikiria labda mimi mwanamke sikuwezi. Nimekuja kukupa onyo. Endapo utarudia nitakufurahisha. Wewe unajifanya mwalimu? Ipo siku nitakufurahisha sasa. Yaani wewe mimi nakwambia nitakufurahisha siku moja.
Hivi wanafunzi wengine wana akili kweli? Tumeongea sisi wawili. Eh? Ni issue ya siri, mimi aenda kamwambia mama yake, ina maana hataki kufaulu au inakuwaje? Kwa mimi nimtake yeye kwa lipi na wanafunzi kibao mimi. Basi Mchanganya. Unajiona mzuri peke yake. Mtu anasaidiwa usaidiki. Mkifeli walimu hawafundishi.
Kwa hiyo mwalimu, sasa hivi nataka kunihakikishia kuwa sitafeli kabisa mitihani yoyote itakayotoka.
Yeah, kabisa. Hautofeli. Yaani hautofeli kabisa, masuala ya kufeli ya sawa kabisa.
Sawa, lakini naomba usimwambie rafiki yangu asije akajua chochote kuhusu hiki.
Mimi ni mtu mzima. Umeelewa vizuri? Tulichokifanya ni siri yetu. Sawa. Sitoweza kumwambia mtu yeyote yule. Labda mimi hofu yangu kwako wewe, labda ukamwambie mzazi wako, kuambia marafiki zako labda.
Mimi siwezi kumwambia mtu yoyote.
Una ni promise kwa hilo? Sure. Basi sawa, mimi naona kikubwa ni kukusimamia wewe. Kuhakikisha unafaulu vyema kama nilivyokuambia. Na haya masuala ya hivi sijui vya dada vyangu hivi utakuwa unavifunga tu, vitakusaidia saidia. Sawa eh?
Ah, asante.
Nimefurahi. Uko vizuri.
Ah, mimi naenda bwana.
Msalimie mama, sawa? Usafi. Akipata mimba atajua na mzazi wake. Akinitaja nitamtaja, tutatajana.
Bro, umebadilika sana sasa hivi.
Kivipi dogo?
Umekuwa na tabia tofauti. Umekuwa ukinibadilishia wanafunzi humu ndani kila kukicha. Anaingia huyu, anatoka huyu, anaingia huyu, anatoka huyu. Sijui unanifundisha nini mimi. Eh? Umesoma, ni mwalimu, una madigrii yako, una manini, lakini mwisho wa siku unakuja kuteketea kwa kutakataka wanafunzi. Unanifundisha nini mimi? Eh?
Umeongea pointi, lakini tambua mkubwa akosei.
Mhm.
Sawa? Kazi yetu sisi ni kushinda na wanafunzi muda wote. Tumesomea psychology ya mwanafunzi.
Mhm.
Kwa hiyo huu ukaribu wa wanafunzi usikogopeshe mdogo wangu.
Hapana. Hapana, sio karibu. Hivi mimi nakuaga ndani nafanya mambo yangu, lakini vitu ninavyovisikia inakuaga ni siri yangu. Nashindwaga kuja moja kwa moja kuja kukugongea mlango kukwambia bwana bro, unachofanya humu ndani ni kero. Unanikera.
Unakuwa unasikia?
Unauliza tena hicho? Au unajua kwamba unafanyaga kimya kimya? Eh? Unataka nini kitokee humu ndani? Eh? Unataka kutuletea balaa gani humu ndani? Unataka defender ije itukamate wote tuonekane wote tuna tabia kama yako?
Dogo sifike mbali sasa huko.
Ila
Defender ikija kinikamata nafikiri utaishije?
ndo hapo sasa, ndo maana nikakwambia kwamba unakosea. Hivyo vitu vyako unavyovifanya ni tofauti, hautaki kufanya hivyo. We ni mtu smart, eh, umesoma. Nashangaa unataka kuipoteza elimu yako kwa vitu vidogo vidogo tu, tamaa ndogo ndogo. Mbona wanawake wako wengi? Au unataka kuwapa nini? Unataka kuwapa magonjwa? Au unataka kuwapa mimba afu uwatelekeze, uwape shida wazazi wao?
Hapana mdogo wangu, sipo huko. Umeongea kitu kizuri sana.
Utalifanyia kazi, lifanyie hilo kazi swala bro.
Au vipi? Isije baadaye akatokea mengine.
Sawa, haina shida. Haina shida.
Poa. Usijali. Ukifeli hapo, utafeli kila kitu ndugu yangu. Na unajua tuko wawili tu. Siku njema bro.
Ndo muda kwenda shule, ninyi viongozi wa baadaye, anasa zote tupa kule.
Vile umewezaje kutembea na ule mwalimu?
Unasema tu Feti. Aliniahidi vitu vingi sana. Na mimi nikaona ni rahisi tu, alafu kitu chenyewe cha mara moja.
Kitu gani cha maana alichokuahidi yule mpaka ukaenda? Mimi si nilikwambia yule mwalimu sio mtu mzuri? Si nilikwambia anaruka na kila mwanafunzi yule, anapenda wanawake, ana tamaa. Mimi mwenyewe kanitongoza mara kibao tu, nimemkatalia. Wewe umeingia mkenge. Imekuwaje rafiki yangu?
Kwanza jambo la muhimu ambalo nilifanya mpaka nikamkubali ni kunisaidia mitihani na kuwa pamoja na mimi katika masomo yangu.
Kwa hiyo kwa sababu anakusaidia mitihani ndio unamkubalia ujinga wake alikuwa anakwambia. Ndio kana ukubali. Uone kama ni ujinga? Unaona sasa umejaribia ndoto zako mwenyewe. Umejiloga mwenyewe.
Feti, wewe ndio ulikuwa mshauri wangu wa mwisho. Lakini tena sasa umekuwa mtu wa kunikandia zaidi. Hivi unajua mimi nasikia maumivu gani kwenye moyo wangu?
Lakini vile mimi sikukandii, nakwambia ukweli. Huo ni ukweli na siku zote ukweli huwa unauma. Nakwambia ukweli, sikukandii. Sawa besti? Yaani umeshakoroga na ushalinywa.
Ni kweli Feti, moyo wangu unavuja damu. Natafuta msitu kukimbilia, hata nikaliwe na fisi huko.
Nakuonea huruma sana, sijui hata tufanyeje. Sijui kabisa. Lakini nilikwambia tangu awali kabla ya kuingia huko, nilikwambia kabisa vile usimkubalie yule anapenda wanawake. Hukutaka kunisikiliza ushauri wangu. Hukutaka kabisa. Unadhani mimi ningefanya nini sasa?
Feti, unasema tu.
Sio nasema vile, hapana.
Hata kama ungekuwa wewe.
Lakini vipi? Ushaenda kucheki afya?
Hilo ndo linaloniumiza zaidi. Maana mama ameniambia nikisharudi tukaonane na daktari. Sijui nini kitaenda kutokea.
Basi usijali rafiki yangu vile, na wala usilie, sawa? Tuwe tukamalizia kipindi cha mwisho, then tukichoka uwe kwenda nyumbani. Sawa? Twende. Wala haina haja ya kulia.
Kule. Mna ndoto nyingi mmebeba kwa wazazi na jamii, msidanganywe inauza chipsi na makundi ya talii.
Mwanangu, nimekuita hapa leo, nina issue muhimu nataka kuongea na wewe. Dokta kule kuna majibu amenipa ambayo kama mimi mzazi sijalizika nayo. Ila kwani uliamua kufanya hayo maamuzi uliyoyafanya? Hivi hujui mimi nilijitunza vipi mpaka nikakuzaa wewe, mpaka nikakulea wewe bila kupata matatizo yoyote yale? Kwa nini umeamua kujiharibia? Hii dunia ina mambo mazito sana. Na jamii tuliokuwa nayo sasa hivi ina magonjwa tofauti tofauti. Niliamua kukuacha labda ufanye mambo yako. Nikajua huko shule labda kuna vitabu au kuna mwalimu yoyote anawapa elimu kuhusu hili swala. Mwanangu, ugonjwa uliopata kwa sasa, hata mimi kama mzazi nasikitika. Nashindwa kukuambia nianzie wapi. Wewe sasa hivi ni mwathirika.
Nilivyolipata ile tatizo mimi niliumia sana. Na nakuangalia wewe bado ni mdogo, unahitaji usome. Hilo vazi ulilolivaa baadaye uje kusimama nalo, ujigambe kwenye macho ya watu, watu wakujue wewe ni nani. Sasa hivi kuna haki nyingi za wanawake. Nilijua mwanangu utasoma, utakuja kuwa kiongozi mkubwa, uje kuniokoa mimi mamako na jamii inayotuzunguka. Lakini ona kilichotokea. Ona kilichotokea. Ningekwambia ungesema nakuonea.
Majibu sio yangu mama. Hapana. Hapana mama.
Sikia nikwambie. Naomba nisikilize. Wapo walioathirika wengi ambao wanaishi. Na mimi hilo somo nilivyolipata nilipata moyo, na naomba nilifikishe kwako.
Mama, sio mimi mama. Mama, ndoto zangu zimeishia wapi? Mwalimu.
Nani?
Mwalimu Tambe mama. Ni najua tu. Ni.
Hivi huyu mwalimu ana nini mpaka kuja kuiharibu familia yangu? Na ananitafuta nini hasa?
Mama. Mama, ndoto zangu ziko wapi sasa? Mama, nimesoma ili iweje?
Hivi walimu muaminiwe nini? Kwa nini mnatuharibia watoto wetu ambao wenye ndoto? Yaani ingekuwa wavuta bange labda ningesema labda wana tamaa za kimwili na wanafunzi. Lakini mwalimu umeambiwa kabisa unakabidhiwa mtoto wa mtu umsomeshe. Leo unakuja.
Mama, nimeisha mimi mama, mtoto wako mwenyewe ndio mimi tu.
Kinachoniuma mimi, sikiliza, naomba nisikilize. Kinachoniuma mimi, mzazi, yani mtoto anapokuwa nyumbani ni majukumu ya mzazi kumsimamia. Na anapokuwa shuleni ni jukumu la mwalimu. Leo huyu mwalimu anakabidhiwa mtoto amsomeshe masomo ya ziada, leo anakuja kufanya ujinga alafu anajua na matatizo. Mimi sitokubali, nitapambana naye. Sikiliza mwanangu, kupata ile tatizo uliokuwa nayo na magonjwa mengine sio mwisho wa maisha yako. Wapo watu wengi ambao wana matatizo kama hayo na wanapambana. Kinachotakiwa sasa hivi ni kujistiri tu wewe mwenyewe, kuepukana na mambo mengine. Umesikia mama? Nyamaza. Naomba nyamaza, mambo mengine yanafuata. Nitahakikisha unakuwa sawa kwa kila jambo, na mimi huyo sitokubali kumwacha, nitapambana naye.